Watoto mwanzoni tuliteseka, hasa sisi watoto tulikosa pa kushika. Ilikuwa changamoto, Magufuli katushika. Elimu kwetu muhimu, mbeleni inatufaa.
Leo hii tuko hapa ili kuweza kuzindua rasmi swala zima la uandishi wa kamusi ya lugha za alama ambayo mpaka sasa hivi imeshapata maneno 2500. Kwa hiyo huo ni mwanzo mzuri na yanaweza, na tumelenga zaidi yale ambayo yanahusiana na masomo. Sasa wakati hayo mengine yanaendelea, haya tutaendelea yataanza kutumika katika shule zetu hasa za sekondari. Sasa kwa hii, kwa sababu ni lugha ya alama, kamusi yake iko tofauti na nyingine zote. Hii ya kwetu imekaa katika njia laini, tunaita njia tete au njia laini, njia pepe. Ni kwamba inaonyesha eneo moja kinakuwa ni kile kitu, eneo ya pili maelezo yake kwa Kiingereza, eneo ya tatu maelezo yake kwa Kiswahili, na eneo la nne alama yake ambayo itatumika. Kwa hiyo utakuta yenyewe kidogo iko tofauti na kamusi ambazo tunazijua. Kwa hiyo kwanza inakaa kile kitu tuseme moyo. Ukishakaa moyo, chini yake yanakuja maelezo kwa Kiingereza kwamba ule ni moyo, heart na kila kitu. Chini yake maelezo kwa Kiswahili, lakini pembeni anaonekana mtu ambaye anasaini ile alama ya moyo. Sasa hii itasaidia sio watoto wetu, inasaidia na walimu. Kwa hiyo tuna uhakika katika zile shule ambazo watoto wetu wanasoma, lakini sio shule tu, mtu yoyote ambaye atataka mawasiliano na viziwi, badala ya kukaa na kuhangaika kwenda kutafuta wakalimani, sasa hivi ataweza kufikisha ujumbe wake kwa urahisi zaidi kwa kutumia kamusi hii. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa, ni jukumu ambalo lilibebwa na Wizara ya Elimu. Mwaka 2018 Waziri Ndalichako alisema Wizara ya Elimu sasa hivi imejipanga katika kuhakikisha fursa zinashuka kwa watoto wote wa Tanzania, lugha ya alama, manake hao ndio tulikuwa tumewaacha. Kwa hiyo sasa hivi tunashuka kwenye kamusi yetu, na baada ya hapo tutazidi kubeba kundi moja moja na kuliwezesha liweze kuendelea.
Tunapoadhimisha siku hii ya kilele cha wiki ya viziwi duniani, hapa Tanzania, siku hii inaashiria mwanzo wa kilele cha mafanikio katika mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji katika nchi yetu. Nyote mnatambua ya kwamba ujifunzaji na ufundishaji wenye ufanisi unategemea mawasiliano bora, mawasiliano fasaha. Kama mawasiliano si fasaha na bora, matokeo ya ujifunzaji na ufundishaji yanakuwa na mashaka, yanakuwa hafifu. Na mawasiliano yanategemea lugha. Kama mwalimu anapata matatizo kwenye lugha au mwanafunzi anapata matatizo kwenye lugha, basi ujifunzaji na ufundishaji hautakuwa na ufanisi, hautakuwa na tija.
Hii kamusi ni ya kwanza Tanzania, ni ya kidijitali na ina lengo la kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi viziwi. Kamusi hii imeandaliwa kwa kufuata taratibu zote za uandishi wa nyaraka ambazo tunazitumia pale Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa maana hiyo, kamusi hii imelengwa kutumika na wanafunzi viziwi wa Tanzania bara na visiwani. Lakini sambamba na kamusi hii, tumeandaa pia mwongozo wa utekelezaji wa mtaala wa sekondari kwa wanafunzi viziwi. Mwongozo wetu unaeleza mambo mengi ya namna gani ya kuhakikisha kwamba watoto viziwi wanapata elimu bora, ikiwemo kwa mfano kuwapa dakika 10 katika kila saa la kufanya mtihani na mazingira ya shirikishi ambayo yatawafanya watoto hawa wajifunze sawa na watoto wengine.
Wizara imeweza kujenga na kukarabati shule zinazopokea watoto wenye mahitaji maalum. Tuna shule ya sekondari ya Patandi, lakini pia tuna shule 23 zinazopokea wanafunzi viziwi zinaendelea kukarabatiwa, lakini tuna shule moja ya mfano ya viziwi iko kwenye ujenzi Katika mkoa wa Mtwara, halmashauri ya Masasi, inaitwa Lukuledi, shule maalumu ya viziwi.
Na tumefurahi sana zaidi ya sana. Kwa nini tunafurahia? Kwa sababu kitu ambacho tunachoamini kwamba miaka kadhaa ijayo tutapata wataalamu wengi katika maeneo mbalimbali ambao ni viziwi. Tutakuwa na madaktari viziwi, tutakuwa na mawaziri na wabunge. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana. Kama unafahamu kwamba pia hata elimu ya viziwi itaendelea kuongezeka na viziwi wengi watakuwa na ufaulu mzuri tu, na hata pia kuingia katika mashule ya sekondari na elimu ya juu viziwi watafikia huko kutokana na hii kamusi.
Mchakato wa usanifishaji wa lugha ya alama ya Tanzania na utunzi wa kamusi hii umechukua mwaka mmoja tangu tarehe 28 mwaka jana 2019 ulipozinduliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge huko Iringa kwenye siku ya kilele cha wiki ya viziwi kama hii ya leo. Hii ni kamusi ya kidijitali au kidijiti inayosomwa mtandaoni na pia kwenye vishikwambi na hapo baadaye kwenye simu pia. Kamusi hii ina lugha tatu ambazo ni lugha ya alama ya Tanzania ikionekana kwenye video, ambayo ni lugha ya msingi, lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya mpangilio, na lugha ya tatu ni Kiingereza ambayo ni lugha muhimu kwa masomo ya sekondari.
Kwa majina anaitwa Maimuna Abdalla, ni mwanafunzi wa Kazima Sekondari. Anaishukuru sana serikali kwa kuwapa kamusi mpya ya lugha ya alama, kwa sababu mwanzo walipata shida sana kusoma na kujifunza kwa ujumla, lakini kutokana na kamusi hii mpya anaamini kuwa sasa hivi wataweza kufaulu vizuri.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.